Rais wa Marekani Joe Biden ameshusha tuhuma nzito sana kwa bwana Elon Musk na wenzie kwa kusema kwamba wanajaribu kununua uchaguzi wa Marekani. Na hii ametoa tuhuma hizo akimaanisha kwamba Elon Musk na matajiri wenzie, yani ya marafiki zake ambao ni mabilionea na matajiri, wanajaribu kununua uchaguzi huo. Na hii imefuatia mchango ambao ameutoa bwana Elon Musk. Inasemekana yupo kwenye mipango ya kutoa zaidi ya dola milioni 45 za Kimarekani kwenye kamati maalum ya bwana Trump, ambayo kamati hiyo maalum inafahamika kwa kifupi kama PAC, ambayo hii sasa inakuwa ni kamati ya siasa na kampeni ya bwana Donald Trump, ambayo sasa kiasi hicho unaweza kuona ni kingi sana, ambayo hii inafuatia baada ya bwana Donald Trump vile ambavyo alikoswa kuuawa na yule kijana wa miaka 17 Thomas Crooks ambaye alimkosa na ile risasi kwa kimiujiza tu. Sasa baada ya kuwa imejitokeza hiyo, bwana Elon Musk moja kwa moja alitangaza kwamba wataisupport kampeni za Donald Trump kwa fedha bila shaka yoyote, na tunaweza tukaona ndo hatua hii imekuja. Mbali na hivyo lakini bwana Elon Musk inajulikana kwa muda mrefu amekuwa muumini wa baadhi ya sera za bwana Donald Trump, sera kama vile sera za kihafidhina, kama ile sera kali sana ya wahamiaji kwamba wahamiaji hawatakiwi kuja na kuingia Marekani na kuchukua fursa. Elon Musk amekuwa muumini wa siasa hizo, na tunaona kabisa pia mbali na hivyo Donald Trump alishasema kwamba kama atachaguliwa tena kwa mara nyingine kwa huu muhula mwingine ambao ataingia utakuwa ni muhula wa pili, alisema kwamba Elon Musk atakuwa ni moja ya washauri wake. Alipendekeza hivyo na kwa kuna tetesi kwamba wanaweza kawa ni moja ya washauri wake wa mambo ya kigeni. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari ni watu ambao wana namna fulani ya kuelewana. Sasa hili limekuja baada ya tukio la bwana Thomas Crooks kutaka kumuua Donald Trump, lakini ni tayari ni watu ambao walikuwa wana mahusiano. Na kufuatia kauli hii ya bwana Joe Biden, tayari Elon Musk amejibu na kusema kwamba anaishi bila kodi katika kichwa cha bwana Joe Biden. Pia ikumbukwe kwamba bwana Joe Biden anasema hayo, lakini pia tayari sasa hivi yuko nyumbani kwake huko Delaware amejitenga kufuatia ugonjwa ule wa corona ambao imeonekana anaumwa corona. Kwa hiyo yupo huko Delaware akijiuguza baada ya kupata chanjo ya kwanza ya Paxlovid. Pamoja yupo kule, lakini White House walishasema kwamba hiyo haiathiri chochote, ataendelea na shughuli zake nyingine za kawaida bila shida yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya huko nchini Marekani, na kwa habari nyingine kama hizi endelea kubaki nasi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.